Crazy Rocket now available on PMBet.
Hatua 16 tumetinga. Ya, si kila mechi iliyopo mbele tunakamua kama kawaida yetu. Ya, kila mechi ambayo iko mbele tunakamua. Nadhani sisi tumeshapangwa na nani yule Songea.
Sasa hivi Songea.
Songea ni timu ngumu sana. Nafikiri mechi itakuwa ngumu, itakuwa nzito, lakini lengo ni kupita kwenda hatua za mbele zaidi. Mazumuni ni kuchukua ubingwa tu. Sisi tunataka makombe yetu yale yale tuliyoyabeba msimu uliopita tutayabeba tena. Tumepoteza kombe moja ambalo ni CAF Champions League ambayo ilikuwa ndani ya malengo yetu tukalipoteza. Sasa mashabiki, timu kiujumla, viongozi wanataka kutetea sasa makombe ambayo tumezoea kuyachukua, na tunasema hatuna sababu ya kuyakosa kwa sababu hatuna mpinzani. Kama wapinzani ambao tunaamini ni wanatuletea ushindani wanatukimbia. Sasa unadhani ni nani Songea atatuzuia sisi kuchukua ubingwa? Ni kitu ambacho hakiwezekani.
Jana umemwona lakini mtani?
Asijaangalia mechi nafikiri, hapana.
Jiangalia.
Ya, lakini matokeo nimeyapata kwa namna walivyokuwepo, hata marudio niliyoyaona, nilivyoangalia striker wao ule mrefu nani yule bouncer yule Ateba huyo alivyocheza, wachezaji wao namna walivyokuwa, na nikatulia nikaangalia timu yao ilivyo, kumbe pale kikosi cha jana wale walikuwa wamemaliza dhidi ya timu. Yaani kile ndo kikosi chao.
Hakuwepo Mkwala jana hajacheza.
Sasa Mkwala lini alianza Mkwala? Mkwala si alianza mechi hiyo hapo iliyocheza na Coast. Kwa hiyo mimi nilivyoona kile kikosi, hata kama tungekuwa sisi tungekimbiza timu kiwanjani, tusingeenda kiwanjani.
Kwamba nyinyi mngekuwa
Kwa namna kikosi nilivyokiona cha Ubwela hii wamecheza na Tima, hata kama tungekuwa Yanga tusingepeleka timu. Kwa sababu unajua wakati mwingine lazima ujilinde kwa kauli za kishujaa, ujilinde wewe mwenyewe.
Jilinde mwenyewe kwanza, hizo za kishujaa.
Yaani ujilinde kwenye mazingira ambayo itaonekana kama umetafuta sababu umekimbia, lakini sio kwamba upeleke timu kama ile. Kama Simba wangepeleka ile timu tarehe 8, wangelaumiwa sana na mashabiki wao, wangelaumiwa sana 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 hata na pengine na viongozi wao, kwa sababu walikuwa hawana sababu ya kupeleka timu tarehe 8 Simba. Walikimbia kwa sababu walijua wataonewa huruma. Na tunasema kwa hili wamefaulu sana. Hakuna kitu ambacho viongozi wa Simba walikifanya kikubwa watashukuriwa na mashabiki wao kama kukimbia uwanjani. Kwa sababu kama ile timu ingefika ingekuwa ni fezea. Nilikuwa naangalia jana dhidi ya Tima kile kikosi, goli chache zilikuwa 7. Na wao nadhani waliangalia wakaona kabisa 7 zipo, hakika wa 8 upo. Ndio maana hawakuleta timu. Kwa hiyo mimi nawapongeza wale viongozi wao kwa kuweza kugailisha ile mechi, kwa sababu walikuwa wanakufa nyingi.
Ikangalombo.
Ya, ni mchezaji ambaye alikuwa na uchu sana na dabi. Ni mchezaji ambaye alikuwa na uchu na dabi, na uwanja wa Mkapa ni uwanja mkubwa. Nimemwangalia Ikangalombo leo kwenye mchezo dhidi ya Coastal Union. Nimegundua kama uwanja wa KMC hautoshi.
Hautoshi.
Kwa sababu upande mmoja anacheza Boka, upande huo huo anacheza Ikangalombo. Kilichotokea ni nini? Uwanja ukawa mdogo, wanajikuta wote wako sehemu moja. Kwa hiyo Ikanga akahama akahamia upande wa kulia ili kubalance upana wa uwanja, lakini imeshindikana. Kwa hiyo nasema kama wangetia timu wanetu, Ikanga yupo, Chama yupo, Azizi yupo, Mzize yupo, ingekuwa ni fezea.
Wanasema hata kesho kipigwe, lakini kanuni zifuatwe, mwaruhusu wafanye tu mazoezi.
Na sisi tunasema kitapigwa, na mimi mwenyewe nashauri kipigwe tu.
Wanashauri kipigwe.
Ya, kwa namna nilivyoona timu yangu inacheza hapa, hata leo kipigwe tu. Ya, mimi naafiki mechi ipigwe, lakini tunawaambia Yanga ikitokea tumekubali mechi ipigwe, kwangu mimi naweza nikasema mechi hawa Ubwela namna walivyo ni bora mechi ipigwe. Na ikipigwa mechi wakija kwenye mazoezi tunawadunda hata mashabiki, na sisi tutawafuata kuwadunda. Utaratibu ni ule ule, hakuna kufanya mazoezi ya mwisho pale na mbuzi. Hakuna kuingia na mbuzi. Basi moja litaingia, lakini kuingia na mbuzi hatutokubali hata mashabiki. Na sisi mashabiki tutawakagua wanapoingia uwanja. Sasa hivi sio mabouncer, hata si mashabiki tutakwenda kuwakagua pale uwanjani. Mechi itapigwa, lakini sharti hakuna mazoezi ya mwisho.
Hakuna mazoezi mwisho.
Full stop.
Kanuni zipo wazi, lazima tufanye mazoezi bana.
Simba na Yanga uwaga hakuna mazoezi ya mwisho. Kwa sababu gani?
Mmejiwekea nyie sasa.
Ubwela anakuwa na kambi yake Bunju, sisi tuna kambi yetu Kigamboni. Tunakutana siku ya mchezo. Wao walikuwa wenyeji mchezo wa kwanza wa ligi. Sisi hatukwenda kufanya mazoezi ya mwisho pale. Nyewe waandishi mliona Yanga alikwenda pale? Yanga alienda kufanya mazoezi ya mwisho. Wewe kaa kambini kwako ndo utaratibu, na mimi nikae kambini kwangu, tukutane siku ya mchezo. Kwamba Ubwela hawajui ule uwanja, si wanaujua? Bunju hakuna kiwanja cha kufanya mazoezi ya mwisho. Si hapo. Na sisi kule hakuna taa na wao hakuna taa. Ushaona? Wote tujiandae tukutane siku ya mchezo tukiwashe.
Masuala ya kutuletea mbuzi uwanja wa Mkapa hatutokubali hata mashabiki. Mechi itapigwa, lakini mazoezi ya mwisho hakuna kufanya ule uwanja.
Haya bwana Makala.
Sawa.